Hii ni Nana TV.
You are number 12 there, I can see.
Yes, sir.
Ah.
Yes.
So you were posted to this school when?
May this year.
Oh, this year.
Yeah.
That's good.
Yes, sir.
It's good to have you here work, in this is our school?
This is Salvation Army sponsored school.
Salvation Army School, yes. Salvation Army sponsored school.
Yes, sir.
Is it your first time?
No.
Mm-hmm.
I was from Lotima Primary, the school which holds number 1 in the sub-county.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Thank you.
So this May, I was brought here.
Oh, thank you.
Yes.
I'm glad to be here.
Yes, sir.
Because that's where you find my eyes fell fast.
Yes, sir.
Because that helps me to see the history of the school.
Yes.
Seeing 1980s there.
Yes.
And that tells me the school is quite been here for a number of years, and that is a blessing.
Yes, sir.
Yeah, so it is good today that we are able to come and be with you.
Yes, sir.
Although I'm not with my wife, she got some very special, some other business, which she had already scheduled, and she couldn't travel with me.
Yes.
But she got into those business. But now here we are today, and we are glad to have all of you, the section officer, the SDWM, and the project manager for MSETO, and all the others who are here with us.
Thank you. Yes. Yes.
We really do appreciate. God bless you so much. And we are looking forward to being with you.
I vetted all the stakeholders.
Okay, good. Thank you.
Yes.
We're glad.
Yes.
God bless.
Thank you, sir.
Now we
move to the flag.
Oh, Okay.
Yes. Yeah.
Oh, flag.
Right down, parade. Parade kabla bina. Move. Right down, parade.
Ee Mungu nguvu yetu.
Ya mawili matatu na mwalimu mkuu wa dharura leo kufanya shughuli hii. Ana mgeni wetu wa heshima ambaye ni territorial commander kufanya shughuli hii. Ana mgeni wetu wa heshima ambaye ni territorial commander wetu Bwana Daniel, kuwa baadhi ya miradi ambayo wamepata kuianzisha. Bila shaka anapata kutekeleza shughuli hii akiwa na wageni wengine.
Oh, thank you.
Ndio huyo anaenda kufungua, tutakuwa tunampigia makofi atakapokuwa akifanya shughuli hii.
Basi
Nadhani
hii ni kuthibitisha kwamba leo, siku ya leo tumefika hapa na kumbukumbu kubwa kwa ajili ya kuona mradi huu ukikamilika na pia kutimilika na kuweka muhuri huo. Siku ya leo tunafanya ufunguzi rasmi pamoja pia na neno tunalotumia kanisani kuliweka wakfu, kwa sababu pesa zimetumika kutoka kwa watu waliofadhili pamoja na ndugu walioshika mawe na simiti hapa. Tunapomaliza unaweka wakfu kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Hivyo basi, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na agiza kwamba hiyo imetimilika siku hiyo.
tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtumia Bwana Daniel Kiama, territorial commander wetu, kama chombo.
Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya mapenzi yako, baada ya kupewa tangazo hili na wazo hili na mpango huu ya kwamba nifike katika shule yetu ya Njukini, na umetuwezesha tumefika, twasema asante. Tukikushukuru kwa sababu baada ya kufanya yote ambayo tumefanya, jukumu letu la kwanza limetimia, ya kwamba tumeweza kuanza kazi hii. Asante kwa wahusika wote waliohusika katika ujenzi wa kazi hii na mradi huu uliowakufana na wakuleta baraka kwa ajili ya wote, kuanzia waliofadhili kwa kutoa fedha zao, waliofadhili kwa kutoa mali zao na kuweza kutoa nafasi zao, akili zao na masomo yao kwa ajili ya kuwezesha mambo haya yote kuweza kuendelea na kufaulu. Pia na wale walihusika katika ujenzi twashukuru. Hebu kuanzia sasa, Mungu wa mbinguni, tunapoingia na kutoka na kufika hapa, siku zote, nyakati zote, tuzidi kukushukuru kwa sababu ya kazi hii nzuri ambayo imewezeshwa na Jeshi la Wokovu kupitia kutoka kwa wafadhili wetu. Hebu wote wanaohusika katika mseto na katika project zetu wabarikiwa na wainuliwa na wewe, na wafanyikazi kazi wetu walioko nje na walioko ndani na walioko hapa, na pia maafisa wetu na hata jamii yote ya Njukini wabarikiwa na wewe siku ya leo kwetu kufika hapa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Asante sana, ambapo amekamilisha maombi. Anapofungua eneo lile, tutapiga makofi bila shaka kuonyesha kwamba moja kwa moja eneo lile limefungwa.
Basi ni hiyo ndio sasa kuandika kitabu cha wageni ambacho hakiwezi kufutika, kiko hapa. Asante sana. Mungu atubarikie sana.
Amen.
Wazazi mbarikiwe, ni vizuri kuwaona, na walimu iwe ni kumbukumbu. Yeah. Tuendelee ama
Asante. Anapomaliza shughuli hiyo, bila shaka ataelekezwa kuotesha mche,
is it over? Yeah, tumefungua hiyo.
ataelekezwa kufungua mwanzo.
Yeah, we need to open.
Asante sana.
Yeah.
Kukagua ni muhimu.
Yeah, it's good.
Kwa hivyo anafungua vyoo vile vilivyojengwa kwa ushirikiano na mseto na mambo mengine na wahusika wadau.
Thank you. Thank you so much.
I stand with them. Okay.
Our sponsor, thank you for the tree. Our land is better now. Thank you for having placed a water tank in our school compound. We do much better. Thank you.
Thank you. Thank you. Asanteni, eh. Thank you. Mbarikiwe basi sasa mkunywe uji. Amen.
Mbele ya eneo hili ni Territorial Commander wetu akiwa na mwalimu mkuu mwenyeji Bwana Ndoloi. Tumkaribishe Territorial Commander wetu Bwana Kiama ambaye yuko katika eneo hili. Vile vile Bwana James Ngachi, Bingachi, nadhani wote wamefika katika eneo hili na wanapokelewa na mwenyeji wao wa hapa ambaye ni Lieutenant Timothy. Heshima, hawa ndio jeshi letu la ardhini ambalo linatupatia ulinzi. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza pata majeshi kama haya wanaskauti ama Girl Guides, na wakishirikiana na wanaskauti yakiweza kuandaa hafla, na wakati mwingine wakakuhitaji kupigia picha tukutumie uweze kuona nyasi zimeota. Kwa hivi sasa ningependa kumkaribisha Bingachi atuongoze kwa wimbo. Baada ya Bingachi nitamkaribisha Lieutenant Timothy atuongoze kwa ombi. Bingachi kwa wimbo ambao ni kwa mujibu wa utaratibu. Asante na karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inulia Yesu mkono wako mahali ya ulipo, mupigie tu kofi moja. Asante. Tusimame sisi zote, ni kwa ajili ya wimbo wetu wa kwanza katika vitabu vyetu vya Jeshi la Wokovu vya wimbo, wimbo namba 85, 85, song number 85, wimbo namba 85 ambao unasema ziko baraka kwa wingi Mungu ameahidi, wako wakati wa raha toka kwake Mwokozi. Baraka tayari tumezishuhudia, tunangojea nyingi zaidi. Mungu akaendelea kutubariki. Ziko baraka kwa wingi Mungu ameahidi, wako wakati wa raha toka kwake Mwokozi. Baraka kwa wingi ndizo twaomba kwako, sasa twapata kidogo, nyingi ndizo tutakaso. Na huu wimbo hautatuzuia kumpigia Yesu makofi. So tukifika kwa chorus, makofi ni aina gani? Inaweza kuwa tap, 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 twende. Baraka kwa wingi ndizo twaomba kwako, sasa twapata kidogo, nyingi ndizo tutakazo. Ziko baraka kwa wingi za kutujaza tena,
Na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu na Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo umeifanya. Umetupa kibali cha kuweza kuungana mahali hapa, Jehova uishie milele, pamoja na kiongozi wetu. Tualika uwepo wako katika shughuli za siku ya leo, ili Baba ukaweze kuwa kiongozi mwema. Shughuli zote ambazo zitaweza kufanyika mahali hapa, tunaalika uwepo wako. Tuendapo kuona mwisho mwema, tutalihimidi na kuliinua jina lako. Bariki wote ambao umeweza kuhudhuria, na zaidi ya yote neema yako ikaweze kututosha. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Kwa hivi sasa, ili niweze kutaja mengine baadaye, ni kukaribisha kundi la Nana TV ili liweze kuwasilisha wakati ambapo tunaendelea na shughuli hii. Mwalimu muhusika, nadhani unaweza kuniletea hawa wahusika wote kwa pamoja ili waweze kufanya matumbuizo hayo kwa utaratibu ufaao. Kwa hivyo wanataka waonyeshwe mahali ambapo wataketi. Bila shaka mambo matamu haya. Kwa hivyo watumbuizaji, tusiwe na kuharibu labda wakati wageni wetu marais wa kesho wanapofika.
Njukini ni bahati yetu. Tumepata na tusipoteze.
Njukini ni bahati yetu.
Tumepata na tusipoteze.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Ndoloi kapteni wetu Njukini.
Meli yetu haiwezi zama.
Ndoloi kapteni wetu Njukini.
Meli yetu haiwezi zama.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Lucy nahodha wetu Njukini.
Meli yetu haiwezi zama.
Lucy nahodha wetu Njukini.
Meli yetu haiwezi zama.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Idi Malenga wetu Njukini.
Runinga yetu haiwezi zama.
Idi Malenga wetu Njukini.
Runinga yetu haiwezi zama.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Malonza mwalimu wetu Njukini.
Mazingira yetu haiwezi zama.
Malonza mwalimu wetu Njukini.
Mazingira yetu haiwezi zama.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Kuria mwalimu wetu Njukini.
Haki zetu haiwezi zama.
Kuria mwalimu wetu Njukini.
Haki zetu haziwezi zama.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma.
Mkituona
Tunafurahia,
wengine mioyo
inawauma. Luteni wetu Njukini.
Meli yetu haiwezi zama. Timothy luteni wetu Njukini.
Meli yetu haiwezi zama.
Mkituona
Tunafurahia,
Asante sana, wapigie makofi watoto hao. Unajua watoto wanapotaja mambo haya mnayaona si haki za watoto ni msingi, na bila shaka ndio msingi ambao kanisa letu la Jeshi la Wokovu limepata kujenga mihimili yake kwamba haki ni muhimu. Kwa hivi sasa kundi lingine linaingia, bila shaka mgeni wetu wa heshima, na ambapo tutakuja na kundi la mwisho, alafu baada ya hapo shughuli zitakwenda, na hakika kwamba tutakamilisha kwa wakati ufaao kulingana na mjibu wa taratibu. Asante sana. Karibu mwalimu na kundi lako.
Karibu, karibu, karibu Danieli mgeni wetu, na nyote mliofika twawapa shukrani. Karibu, karibu, karibu Danieli mgeni wetu, na nyote mliofika twawapa shukrani. Karibu, karibu, karibu Danieli Kanali wetu, na nyote mliofika twawapa shukrani. Danieli alisema tuungane pamoja, Mseto iende mbele. Karibu, karibu, karibu ana mgeni wetu, na nyote mliofika twawapa shukrani. Karibu, karibu, karibu ana mgeni wetu, na nyote mliofika twawapa shukrani. Alisema tuungane pamoja, Mseto iende mbele. Wageni wako wapi? Wageni wako wapi? Wageni wako wapi?
Dhaifu, twendeni hadi tufike. Nyoyo zisiwe na hofu, wenye nazo ziwatoke. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Twendeni tusonge mbele, twendeni tusianguke. Mwauona mlima ule, pale ndipo mwisho wake. Tupande chake kilele, bendera tuitwike. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Twendeni tukifahamu, kila mtu akumbuke, safari yetu ni ngumu, si rahisi njia yake. Kuna miba yenye sumu, tuzani tusidungike. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Ni njia yenye misitu na mirefu miti yake, imejaa nyama mwitu, kila mmoja na pake, na wakionapo kitu ni lazima wakishike. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Na kuna bahari pana na kirefu kina chake, mawimbi makubwa sana, ni ajabu nguvu zake. Hiyo hatuna namna, ni lazima tuivuke. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Vipo kwetu vifungeni, tuvifunge vifungike, tuvikaze viunoni, waume kwa wanawake. Tuingiapo safarini, twende tusibabaike. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Wenzangu nawahimiza, haya shime muinuke, tuache kujilegeza wala tusitetemeke. Hata ni kuimaliza isiwache nusu yake. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Usafiri ni lazima, tukitaka tusitake. Wale walio wazima makuu na yanyosheke, na aliye na kilema na abebwe na wenzake. Huu ndiyo mwanzo wake, sio mwisho wa safari. Tumemaliza na tunaondoka.